Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, ukiwa nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Fungua nami katika kitabu cha Nahum ama Nahumu, sura yake ni ya kwanza mstari wake wa 9. Nahum chapter 1 verse 9. Nahum sura ya kwanza mstari wa 9. Kwa Kiswahili yasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Kwa Kiingereza asema hivi: what do you imagine against the Lord? He will make an utter end. Affliction shall not rise up the second time. Naam, mateso hayatainuka tena mara nyingine. Na kwa nini mateso yasiinuke mara nyingine, mpenda msikilizaji? Kwa nini basi? Unajua kuna mambo ambayo tumepitia mpaka wengi wetu asubuhi ya nahisi kuzungumza na mtu ambaye utapata kwamba kwa sababu ya maisha ambayo umeishi pale nyuma, kwa sababu ya hali ambayo umepitia pale nyuma, unaishi kwa uoga wakati mwingine, ukiogopa kwamba hali ambayo ulipitia ngumu inaweza ikarudia tena. Naam, naongea na mtu aina ipi tena? Utapata labda uko pale, ulikuwa kwa relationship, mkawa mnapanga, umepatana ndugu au dada, mmepatana ndugu au dada pale na mnapanga kuoana. Umejulisha familia yenu, umejulisha marafiki zako. Kwa hivyo maana mnasongea, mmeanza kupanga panga dates na kadhalika, unahusisha watu wawasaidie na kadhalika. Lakini all of a sudden sijui what happened, lakini huyo ndugu akafika mahali akakuacha pasipo kueleza sababu. Yule dada akafika mahali akakuzimia simu na hata akakublock pasipo kuelewa sababu. Hujui ni kwa nini. Lakini kila mara ukipata na ndugu au dada ambaye ako na nia, unasikia uoga unakuingia, roho inaanza kudunda. Ama atanifanya vile ambavyo nilifanywa, ama ataniacha vile ambavyo niliachwa. Until you start feeling that you're so ugly, until you start feeling that no one loves you, until unafika mahali unaona maisha hayana utamu tena. Kisa na maana uliachwa na mtu mmoja, mpaka unafikiria wote wako hiyo type. They're just interested in your money. But si wewe. Sikatai kwamba eti hawapo. Wapo. Wapo kwa sana, lakini sio wote wataka kufanya hivyo. Kwa hivyo unahisi uoga ndani mwako. Unapofikiria kuhusu kuolewa ama kuoa, unasikia umeshtuka. Unapofikiria kuhusiana na mambo relationship, unasikia haya. Mpaka unaangalia watu wameoana unashindwa, kwani hao ilikuwaje? Yaani Mungu ni kama huku nijalia mimi sina luck ya kuoa ama kuolewa. Wacha na mambo ya luck. Wacha tumtazamie Mungu. Tulianza mapema leo mapema pale mtandaoni kwa kusema kwamba of course msaada wetu tunajua kwamba watoka kwake Mungu. Ukirejea pale kwenye mtandao, mpendwa msikilizaji, kuna mengi ambayo tuliweza kusemezana pale asubuhi ya leo tukiongea kuhusiana na maandiko yanayosema kwamba njooni kwangu nyote enyi kulemewa na mizigo mzito, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo kumaanisha kwamba nira ya Mungu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hivyo unapofika mahali ambapo mambo yamekuchanganya, ni wakati muendee Mungu, maana wepesi watoka kwake. It's either mzigo uwe mwepesi ama tutie nguvu zaidi ya kuweza kubeba virahisi virahisi, maana Mungu ana uwezo wote. Kwa hivyo basi haijalishi. Na ndipo sasa asubuhi ya leo nimekuja kujuza kwamba usiwe na uoga. Affliction shall not rise the second time. And why? Why will it not rise the second time? Mbona haitainuka tena mara pili? Maandiko yanasema hivi, pale tumesoma ni kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Sehemu ya pili yasema yeye atakomesha kabisa. Yaani haitainuka tena kwa sababu ashaweka kizuizi, ashakomesha. Na ni ombi langu asubuhi ya leo, kuna vitu vimekuwa vikirikaa kwa maisha yetu. Unasikia wakisema ni family pattern, unasikia wakisema kwamba hii ni mambo ya familia yetu. Kuna mtu mmoja nilisikia akishuhudia akisema kwa familia yao wamekufa kwa ajali, watu ambao akihesabu, alikuwa anaongea kwa mazishi ya mmoja wao ambaye alikuwa ameaga, na akisema kwa familia yao kwamba wamekuwa wakikufa kwa majali tu, akihesabu sijui kuanzia kwa nani kwa nani, watu wanafika kama 6 7 wamekufa kwa majali tu, different times. Si kwamba walikufa pamoja pap, lakini imeonekana kwa hiyo familia hawagonjeki. Ni majali tu, majali tu. Nakemea maroho za aina. Unapata wengine kwa familia unasikia tu ni diabetes, wanakuwa na diabetes wote, wanakuanga na high blood pressure wote, Wanakuwa na ulcers wote, wanakuwa na arthritis wote, wanakuwa sijui na nini, magonjwa ya kiajabu ajabu wote. Wengine unapata kwa familia ndoa huwa hazidumu, in case mtu aolewe atatoka kule na mtoto mmoja ama ataaga dunia, one of the two. Kwa hiyo basi inafanyika tu vitu vya kiajabu ajabu, na ukiangalia kwa familia vinakaa kama pattern. Oh. Ndiposa basi maandiko yanasema hapa kwamba Mungu asema hivi kwamba asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, kwamba atakomesha, ni katika mstari wake wa 9 kwamba atakomesha kabisa. Bwana asema, kwa Kiingereza asema kwamba he will make an utter end to it. Whatever hicho kitu ambacho kimekuwa kikikusumbua mpaka unasikia ni kama kitarudia tena, ni kama hali itarudia tena, ni kama yani mambo yatarudia tena, huo ufungwa utarudia tena na kadhalika. Ulikuwa mlevi lakini unahisi ni kana kwamba ni kama kana kwamba tu hivyo, ni kama utakufa juu ya pombe, ni hivyo tu, yani unasikia tu. Huku umesema Yesu ni Bwana lakini bado una mvuto tu huko, una mvuto huko, unajipata tu umerudi kule. Usherati. Kuna watu ambao familia moja walikuwa wanasema hao wanaaga dunia kutokana na HIV. Yani hivyo tu. Kuna mmoja mpaka ilikuwa ni jambo la kushangaza. Wako kwenye ndoa, wanasema wote ni waaminifu. I don't know how it happened kwamba mmoja ako HIV positive, mwingine hayuko. Haya, sisemi, with all due respect kwa wale ambao labda uko HIV positive na unazidi kumeza dawa zako, Mungu akuponye. Naomba Mungu wa uponyaji akuponye. Tunawaheshimu wote. Lakini unapata kwamba ni jambo ambalo unapata ni pattern. Watu wote ambao wana ugonjwa, labda ni ugonjwa ulcers, high blood pressure na kadhalika. Tutumie tu ni kama mfano, lakini si kwamba tuna jambo lote, ila tu ni tunaheshimu wote with all due respect. Lakini kile ambacho nasema pale ni cha muhimu ni kwamba unaangalia unagundua kuna pattern fulani. Ati kwetu tukioa, kila mtu akipata mtoto mmoja mawili wanaachana. Utapata kina dada wote wameolewa, wamerudi kwa boma na watoto. Inakuwa ni jambo la huzuni. Unapogundua hivyo, ni wakati wa nene mbele zake Bwana, maana msaada wetu uko kwake. Maana pia tunakumbuka andiko ile anasema kwamba yeye atakomesha kabisa. Mungu, naomba asubuhi ya leo, hali ambayo imekuwa kama pattern katika maisha yetu, inamguza baba, inamguza babu, inamguza kijana mpaka na mjukuu na kadhalika, na kemea hali hiyo kwamba Bwana ukakomeshe kikamilifu, kama vile umesema katika neno lako kwamba unaenda kukomesha. Bwana, natamka asubuhi ya leo ukomeshe hali hii katika jina la Yesu Kristo. Hali ambayo imekuwa ikisumbua familia zetu, imekuwa ikisumbua ndoa zetu, imekuwa ikisumbua maisha yetu. Tunaomba kwamba Bwana uliye na uwezo wote, uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, Bwana, komesha kikamilifu, maana hakuna usiloliweza Bwana. Tuomba kwamba ukakomesha hali hii, maana kila ambacho najua, kama vile maandiko yanavyosema kwamba mateso hayatainuka tena mara ya pili, kwa sababu tuna Bwana ambaye ameyakomesha kutoka kwa mizizi yake. Ameng'oa chochote ambacho si safi, na ng'oa chochote ambacho ni cha kishetani, magonjwa, utasa usioeleweka, vifo vya ajabu ajabu, premature death, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Niking'oa vyote hivyo, nikitamka afya na uzima, nikitamka kibali chako, nikitamka ushindi wako kwa kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nenda pamoja nasi, maana wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu awe pamoja nawe mpenda msikilizaji. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Hakika na kujuza hivi, yote hayo ambayo mmekuwa mkipitia, Bwana Mungu ameyakomesha kabisa na hayatarudi tena. Affliction will not rise the second time. In Jesus name. Amen. Amen. Ni Victor Mandala hapo kipenda VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akubariki. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.